We Latifa, utatufanya nini? Utatufanya nini sisi, eh?
Nyie sirudiagi mara mbili.
Makoba kwenda huko lione ovyo, kutwa wanga tu, familia nzima wanawajua nyie tu nyie.
Mzee Mkutano, mbona imekuwa ghafla namna hii vipi?
Naam. Ndio, sio kawaida yetu. Kuna dharura.
Ipi hiyo?
Kuna mtoto anatuharibia mambo yetu. Sasa nimeona bora nikuite ili tujadiliane.
Yupi huyo? Latifa?
Ndio yeye yule. Ameniharibia kwa mjukuu wangu.
Hivyo hivyo na kwangu. Nimetengeneza nilichotengeneza kwa mtoto wangu. Yeye kaja kavuruga.
Sasa ndio maana nimekuita ili tujadiliane. Bila hivyo tutafedheheka. Na zamu yetu ishafika.
Kweli kabisa. Maana huyu mtoto sasa ametufanya kama moto wa kibatari. Kila upepo unavyopiga ukitikisika na sisi tunatikisika hivyo hivyo. Tulifanya hili mapema.
Basi tuitane wote, tusifanye hili jambo peke yetu.
Sawa kabisa.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa, lakini lengo la kuja hapa kaka yangu, mimi nataka unishauri kitu kimoja. Yaani mpaka dakika hii sielewi nafanyaje. Mambo kwa upande wangu yashakuwa magumu. Kale katoto kale ka ndugu yake na Pashambe kale, mjomba yake na Pashambe kale, unakajua kale?
Si kale kafupi kabonge bonge kale?
Ehe.
Kina nini?
Ndugu yangu, yule mtoto amekuwa na mambo ya ovyo ovyo. Kwanza picha linaanza, yule mtoto ni mchawi. Ni mwanga ashikiki yule, asikwambie mtu. Mimi mwenyewe nafika hatua mpaka nyumbani kwangu nashindwa kulala kwa amani. Kila nikilala namuota yeye tu. Amekuwa nani yule ndugu yangu? Latifa ananifanyia vitu vya ajabu ajabu, vitimbwi vitimbwi. Mimi mwenyewe ana double shift mara mbili. Kasha double shift mara mbili. Nishakutana barabarani yule bado tubato.
Amekufanyaje?
Ameni double shift mara mbili. Ananichawise.
Kuna double shift ndio nini?
Ananitoa kopi mara mbili. Ni mchawi aliyepitiliza ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu nikasema leo angalau nikuombe ushauri, unishauri kitu. Nifanyeje ili kusudi kuepukana na hii hali?
Sikiliza. Hilo jambo ni jepesi sana. Wewe unapata tabu. Sijini huu mchawi, wachawi wachawi hawa, majini.
Eh.
Wewe usipate tabu. Sasa mimi nakupangilia, nakupa mipango. Sawa eh? Kuna kitu kinaitwa tomu.
Tomu?
Eh. Bangi ile, sawa, unaiweka mara saba inakuwa refu.
Ah, kete saba.
Baba linakuwa refu fulani hivi lile pale. Sasa usiku unataka kwenda kulala, unalipiga. Mchana unavyotembea, si anatokea hadi mchana, unapiga. Asogei.
Kwa hiyo mimi nafanya kama dozi asubuhi, mchana na jioni.
Kwa sababu wale hawapendi vitu vichafu. Pia sasa kama unaona huko kama akili itakuchangua, maana wewe akili yako kidogo fupi, unaona kama itakupeleka, unaenda kuchukua mfupa wa nguruwe unauning'iniza mlangoni, mwingine unauwekea kwenye
Ule mfupa wa nguruwe ule nao unasaidia ule
sana. Kwani si majini hawapendi vitu vichafu hivyo, vitu vyote unakutajia hapo vichafu. Mtoto mdogo, kumbe unamwongelea yule mtoto mdogo kwenye hayo mambo.
Au unachukua kamba nairefusha akili yangu sifupi.
Tuache kwanza, msikilize kwanza mimi. Sawa eh? Msikilize mimi. Ukiona kama hivyo inakuzingua kwa sababu wewe mpaka hapo uongea huo ujinga nishajua kabisa akili yako ni fupi kweli. Unamtafuta mtu mmoja aitwa Jimax. Mtafuta huyo mtu ni fundi mmoja hatari.
Wa kusokota eh?
Ah,
Kwanza mtu mwenyewe aitwa Jimax.
Unaona jina gumu hilo.
Au jinako yule naye anaonekana msokotaji.
Wewe Jimax, tuishie tu hapo kwa
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ngoja sasa hivi nikaifanyie kazi ushauri wako.
Limeisha.
Hilo limeisha kakangu.
Kama linaanza upya.
Mimi naenda kutafuta tongo.
Refu, mpe mwamba anakusokotea. Wewe unamuogopaje yule mtoto? Yaani yule unamtengenezea baba, fanya kweli atakuelewa.
Anko, usinizungumzie kwa watu. Unaponizungumzia kichwa kinaniuma, na ukiendelea kunizungumzia utauona upande wangu wa pili.
Mimi sikuzungumzii tena. Leo ndo mwisho.
Mayele vipi? Mbona unakimbia kimbia tu?
Mzee wangu mimi mpaka dakika hii yani hata simuelewi yule mtoto anaitwa Latifa. Latifa amekuwa na mauzauza ya hali ya juu. Hivi ninavyokuambia sasa hivi ametoka kunitokea muda si mrefu hapa nyuma.
Ndio.
Mimi nashindwa kuelewa mimi nimemfanya nini mimi Latifa, nimemfanya nini mimi? Nimemfanya nini mzee wangu mpaka kila siku ananiandama mimi tu.
Habari zake hapa mtaani zinajulikana. Na tushakaa kikao, tumemtengezea mzigo huo, tunataka kumpiga nao wakati wote ule. Wala usihofu mwanangu.
Mzigo? Basi sawa, hata mimi mtakuwa mmenisaidia. Manake akifa yule, mimi maisha yangu ndo atakuwa na usalama mzee wangu.
Yesu anaifanya mjanja. Mtoto yule anasumbua watu hapa. Basi mwisho wake umefika yule. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Basi sawa mzee wangu. Kama mtamtengenezea bomu itakuwa vizuri kweli mzee wangu. Mtanisaidia hata mimi yani.
Basi wewe usiwe na wasiwasi, utapata tu habari zake.
Yaani Latifa huyu unakuelekea mimi lazima nije nimfanye kitu ambacho hata kuja kuamini kwenye maisha yake. Haki ya Mungu yani.
Nilikwambiaje kuhusu kunizungumzia kwa watu?
Mimi sio mimi, huyu mzee ndo kanisimamisha na chobo zake huyu. Mimi nilikuwa nakimbia zangu akanisimamisha hapa barabarani. Wala sio mimi mdogo wangu. Mwanangu, mimi nisamehe. Nakuomba nisamehe. Sihusiki katika hili, naomba mdogo wangu nisamehe. Na familia watoto hawa watatu.
Wewe na yule mzee hamwezi kunifanya kitu chochote. Sasa leo naanza naye afu namfuatia yule mzee.
Latifa, mimi usinifanyie hivi bana.
Mwajuma. No. Umeniletea ule unyayo?
Babu, mimi siwezi.
Sasa we kama uwezi, nani atafanya hii kazi?
Babu, siwezi kufuatilia maisha ya watu.
Sasa nikwambie kitu. Leo tunatoka wote usiku.
Kwenda wapi?
Tunakwenda kuwanga.
Hapana babu, kama ndio hivyo basi nirudishe kwa mama yangu. Mimi sitaki.
Sasa tutaona mimi na wewe nani mkubwa hapa. Pumbavu mkubwa wewe.
Odi. Wenyewe. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Nurati yupo?
Nurati wa nini?
Nurati ni rafiki yangu na najua yuko hapa na nimekuja kumuona.
Hayupo hapa.
Najua kwamba yupo hapa. Naomba umwite kama kalala au kanini, umwite.
Nimeshakwambia Nurati hayupo. We mtoto uelewi?
Nimekwambia kamwamshe. Eiza kalala au kaamka, kamwite.
We mtoto usinipande kichwani. Tena usinipande kichwani kabisa.
Nitakufanyia jambo kubwa ambalo hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Uwezi wewe wala mtu mwingine yoyote. Nikwambia kamwite Nurati. Kamtoe Nurati. Kamtoe Nurati. Na kama umeshindwa kumtoa leo, hapa siku hizi 3 umtoe Nurati. Nadhani umesikia hilo. Sirudi yake mara mbili. Na ukigoma kumtoa, mtaa huu wote utajua wewe ni nani.
We mtoto usinipande kichwani mimi. Tena ukome kabisa hiyo tabia ya kunipanda kichwani. Tena sitaki, usinizoee. Wewe umekuwa mtoto wa aina gani? Umetokea tundu gani mtoto wewe? Umezaliwa mchana au usiku? Usinitishe mie. Ebo,